Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha
yangu.
Tawala maisha yangu, tawala mawazo yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
tawala maisha yangu.
Tawala na nyumba yangu, tawala huduma yangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, tawala kanisa letu, tawala viongozi wetu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali, nimekubali, Oh, tawala watoto wetu, tawala na roho zetu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
tawala maisha yangu.
Ah, tawala na ndoa zetu, tawala na kazi zetu, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
tawala maisha yangu.
Ah, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana,
nimekubali
Bwana,
tawala maisha yangu.
Ah, tawala wazazi wetu, tawala watoto wetu, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu Baba.
Nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Ah, tawala vipawa vyetu, tawala na wito wetu, tumekubali Bwana, tawala maisha yetu Baba.
Nimekubali
Bwana, nimekubali Bwana, Ah, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Bwana.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha.
tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu Bwana.
Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Tawala maisha.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jesus.
Tukiwa tu katika hiyo hali, sisi wote tumesema tumekubali
In that situation, we have agreed that we have accepted to be led by Jesus.
ya kwamba Mungu atawale maisha yetu.
God to reign life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika kitabu cha Mathayo,
Now, in the book of Matthew,
Biblia inasema ya kwamba na Yesu akawaambia wanafunzi,
now the Bible says, and Jesus told the disciples,
nendeni mkawafanye wanafunzi wa kila aina,
go and make people to be my disciples.
na mimi nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari.
I will be with you till the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho inasema ya kwanza,
In Corinthians
inasema ya kwamba,
it says in Corinthians.
naweza sema kwa Kiingereza,
Yeah, no problem. You can speak.
when you are born again you become a new creation.
Ani unapozaliwa mara ya pili unakuwa kiumbe kipya.
The old has gone and the new has come.
Ani ya kale yamekwisha, mapya yako kwako sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mnashangaa kwa nini nasema haya mambo.
And you are getting amazed why am I speaking like this.
Ningependa nikaribishe ndugu yangu
I would like to welcome my brother here.
hapa mbele.
Just come, my brother. Feel good. Come and enjoy in the Lord.
Nasema tukawafanye wanafunzi.
And he told us, make them my disciple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amekiri mwenyewe katika kinywa chake,
He has accepted in his heart.
na tuwezi tukachukulia ya kwamba ni jambo la kawaida.
We cannot take it for granted.
Makanisa yako mengi, kwa nini asiende kanisa ingine aseme hivi?
Many churches are there. He could have gone to another church and speak like this.
Lakini amefika hapa na akasema katika roho yake.
He came here and he said he has not received it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na tutapokea nguvu
The Bible says we will be given power
wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yetu.
when the Holy Spirit will ascend on us.
Ningependa urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba msamaha, nioshe na damu yako takatifu.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba msamaha, oshe na damu yako takatifu, futa jina langu Yesu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu Yesu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninaamini kwako Yesu ya kwamba ulikufa na ukafufuka ili niokolewe.
Ninaamini kwako Yesu ya kwamba ulikufa na ukafufuka ili niokolewe.
Nimeokoka leo katika jina la Yesu.
Nimeokoka leo katika jina la Yesu, omba na hata kuamini.
Nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Mungu, tunasema ni asante kwa ndugu ambao Mungu umemleta kwenye madhabahu haya, ambayo Mungu unasema na tuenende tukawafanye wafuasi. Mungu utakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Tunamkabidhi mikononi mwako Jehova Nisi, jinsi ambavyo neno lako linasema wakati mwenye dhambi anaokoka, na hata kule mbinguni kuna sherehe, kwa sababu kuna mmoja ambaye ameingia kwenye ufalme wa Mungu. Jehova Nisi, achilia Roho wako juu yake, achilia Roho Mtakatifu juu yake.
Achilia Roho Mtakatifu juu yake, akapokee nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo yamemshikilia, madhabahu ya ukoo, tunamtenganisha na kila madhabahu, tunamuunganisha siku ya leo na madhabahu yako Kristo. Asante Yesu. Asante Jehova Nisi. Pokee e Mungu wangu, pokee ukamfanye kuwa mtumishi wako, ukamfundishe kuhusiana na Roho Mtakatifu. Any addiction in his life, I cancel it in the mighty name of Jesus. Any addiction in his life, I cancel it in the mighty name of Jesus. Any addiction in his life, I cancel it in the mighty name of Jesus. That Father, you have made him born again. Sio jina lako Kristo. Ikikupendeza, acha Mungu Mtakatifu umwongoze mbele zako. Atakaporudi nyumbani, tabia yake ikabadilike, mienendo yake ikabadilike, na Roho wako akazidi kumwongoza. Yeyote ambaye anaandamana na maisha yake ili asije akawa mtu wa maana, Jehova Nisi, umeondoa kila laana juu yake na umeachilia baraka, umeachilia mwanga, kwa sababu ni